Diamond Platnumz anatupa somo la namna ya kuishi vizuri na ex wako. Baada ya kuzua gumzo mwishoni mwa wiki, Love Birds House zilipendwa, wameendelea kuwarusha roho mashabiki. Awamu hii Denga ameshare posta inayotangaza tarehe 30 Juni ambayo inahusiana na tukio analoliandaa Wema Sepetu na kuandika "Just save the date 30th June 2018." Kwenye sehemu ya comment Wema ameandika "You are the best" kama neno la shukrani. Mashabiki wamegawanyika. Wapo wanaoona kwamba ni sawa kabisa kwa Diamond kumpa support ex wake na wengine wanamponda kwa kushindwa kuheshimu uhusiano wake na Zari The Bosslady. Bella Magak ambaye hajapenda alichofanya star huyo ameandika, "Diamond, endelea kumfanyia hivi Zari, ila kuwa na uhakika kuwa ukifunga naye ndoa atakufundisha somo ambalo hutakuja kulisahau. Hakuna mwanamke anayesahau kuhusu wanaume wao walipowasaliti. Utalipa kwa namna moja ama nyingine. Kwa drama zote hizi atakuwa karibu na bosi mtoto ingawa ni marafiki. Muoe uone mali yako ikichangiwa sawasawa. Ukimya wake haumaanishi kuwa ni msamaria mwema. Kisasi chake kitakuumiza." Naye mama mzuri ameandika, "Mondi anajiona mjanja mwenyewe. What goes around comes around. Ipo siku isiyo na jina utalia kama mtoto mdogo na kamasi juu. Let me save the date as a memory of my words to you." Hata hivyo, wapo wanaofurahia kuona mastaa hao wamerudisha ukaribu zaidi, kama Grace Barnes ambaye anasema, "Wema Sepetu, nina furaha mmerudiana. Asante kwa kuyaacha yaliyopita. Nyie wawili mnapendeza mkiwa pamoja na kile Mungu amekiunganisha. Una moyo mzuri Wema. Nilikuwa timu Zari lakini sikupenda jinsi alivyokutukana na hicho ndicho kipindi nilianza kukupenda. Ni mlaini na una moyo mzuri. Mungu atakuwa upande wako na wewe ndio sababu kwa nini nimerejea kuwa shabiki wa Diamond na marafiki zangu wengine 100. Upendo tele kutoka Uganda." Wewe una mtazamo gani? Ningependa sana kusoma komenti yako hapo chini. Tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.